Jana tarehe 4 mwaka 2025 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ya Chama cha Mapinduzi CCM wajumbe wake kuwapigia kura watiania mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao walikuwa wameteuliwa na chama hicho kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge, udiwani. Na hapa kata ya Mbugani tupo na tumekusanyika kwa swala moja tu. Baada ya kura hizo kupigwa, inadaiwa miongoni mwa watiania wa Chama cha Mapinduzi katika engo ya udiwani huenda amehusika katika kuhujumu kura za maoni ambazo wabunge na madiwani wamehusika. Katika engo ya madiwani niko katika hii kata ya Mbugani ambapo nyuma yangu unawaona ni wanachama na wajumbe wa kata hii ambao walihusika moja kwa moja katika swala zima la upigaji kura, na wao wana haya ya kuongea. Kushoto kwangu ni kiongozi ambaye atakuwa nao na kutueleza lilikuwaje. Mama, moja kwa moja kwa kuhifadhi jina, ni nini kilitokea siku hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naomba niongee yale kile nilichokiona, kero yangu na kiu yangu na kilio changu. Kile nilichokiona mimi kwenye uchaguzi huu, nimeona uchaguzi ni wa maajabu sana. Uchaguzi huu nilivyouona, tumekuwa uchaguzi wa kibabe. Kwanza kabisa, wapiga kura kutishiwa maisha na kiongozi mstaafu aliyekuwepo madarakani Mheshimiwa Diwani Kananda. Akawatishia watu maisha kwamba msiponichagua nitawashughulikia. Sasa tulikuwa tunaomba hiyo kauli, je, tukishughulikiwa itakuwaje? Nilikuwa naomba serikali isimamie hilo na uongozi wa chama isimamie hilo, iangalie hilo kwa makini na kwa undani zaidi kuhusiana na uhai wa binadamu. Cha kwanza. Kitu kingine cha pili, nasikitishwa sana mke wa Mheshimiwa Diwani ambaye ni Mr. Paulo Kananda, mke wake ndo katibu wa tawi la Miemba, yeye ndo anayeratibu kazi za tawi la Miemba. Je, Chama cha Mapinduzi wanaiona hiyo iko sawa sawa kwamba mke wa mheshimiwa diwani ndo anakuwa katibu wa kuratibu kazi za chama ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Huyo mke wake mlimchagua nyinyi wenyewe?
Huyo mke wake alichaguliwa na watu, lakini kipindi anachaguliwa na watu siku mume wake alikuwa bado si diwani. Ila alichaguliwa na watu, lakini kipindi anachaguliwa na watu mume wake alikuwa bado hajawa diwani.
Hivyo basi wakati wa uchaguzi wa kura za maoni mpaka inakuja kufahamika yeye ndio aliyeshinda, ni kipi ambacho kiliwapelekea nyinyi kuona kuna wizi hapo umeendelea?
Kilichotupelekea kuona na kutambua kwamba hapa kuna wizi, cha kwanza, wapiga kura halali waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi majina yao yalikatwa. Baada ya kukata majina yao, siku ya uchaguzi wameletwa watu ambao hawawafahamu wakaja kupiga kura kwa kutumia majina mengine. Cha kwanza. Kitu kingine cha pili, katibu wa kata ambaye alikuwa anafanya kazi ya kutoa vikaratasi vya kwenda kupiga kura, kuna watu waliwaandaa special kwa ajili ya kuwapa karatasi mbili mbili, wanaenda wanapiga kura na kuenda kuziweka kwenye boksi. Hiyo pia imechangia sisi kutambua kabisa kwamba hapa tumepigwa. Jambo la tatu, makatibu ambao walikuwa wanafanya kazi za pale wametembezewa donge nono, inamaanisha kwamba rushwa ilitembewa na wengine mpaka wameambiwa kwamba watajengewa nyumba, wengine watanunuliwa mpaka gari yeye akishinda. Kwa hiyo moja kwa moja tumetambua kwamba ni mbinu gani kwamba hapa tumepigwa kwa kutumia rushwa. Sana sana imetendeka rushwa, na pia majina watu wamekatwa, majina baada ya watu kukatwa wamekuja kuweka watu ambao wengine wametoka Sikonge. Na majina mengine ya watu wako Dar es Salaam, lakini majina yao huku yamepiga kula. Lakini mtu yuko Dar es Salaam, tunampigia mtu mwenye jina anasema mimi niko Dar es Salaam namuuguza mama yangu, lakini jina lake hapa limepiga kula. Sasa inakuwaje Dar es Salaam amepaa kuja kupiga kula?
Inakuwa sio kweli.
Lakini yule mtu kapiga kula. Inakuwaje sasa pale mtu yuko Dar es Salaam anamuuguza mama yake, lakini huku jina lake limepiga kula? Je, nani ameenda kupiga kula? Ni hapo ni moja kwa moja tunathibitisha wazi kabisa kwamba huu uchaguzi umekuwa si wa halali. Alafu na kitu kingine kilichothibitisha kabisa kwamba hapa tumepigwa kwenye uchaguzi huu, kwamba uongozi wa kata unashirikiana na diwani mstaafu aliyoko madarakani kutufanyia sisi ukilitimba, wengine wakose haki. Na wamegamia sehemu moja, na ndio wanakula na yule diwani mstaafu, na ndio wamecheza naye.
Kila kitu mwanzo mwisho amecheza naye. Je, hii inatuogopesha na sisi wengine ambao tuna kiu ya kugombea, tunashindwa kugombea kwa sababu tunaminywa na uongozi wa kata. Uongozi wa kata umegamia sehemu moja ambayo ni kosa kisheria. Wenyewe kama walikuwa wanataka kabisa kutenda haki, wenyewe kila mgombea wangekuwa nao karibu, haki pale ikatendeka. Lakini haki iliyotendeka ndio hiyo. Pale katika usimamizi pale mtu alimweka wa kwao, kiongozi wa kata wa vijana ni wa kwao, UWT katibu amemweka wa kwao, kila kitu ni cha kwao, maana wale watu ambao walikuwa wamewapanga. Na kuna baadhi alienda pale akapewa karatasi mbili mbili, akarudi akamwambia kwamba hivi mbona mnipa karatasi mbili? Akamwambia sijapenda kurudisha. Hiyo tuna udhibitisho na huyo mtu yupo.
Hajapenda kurudisha. Yupo.
Yupo alofanyiwa hivyo. Alienda pale katibu akampa karatasi hizi mbili, akamwambia aende kapige za madiwani. Kufika pale akaziona ziko karatasi mbili, akarudisha moja. Kurudisha moja, akamwambia sasa mbona umerudisha moja? Sijapenda. Ina maana huu mchezo tumemshtukia mmoja, ina maana huku nyuma umefanyiwa wengi hivyo wa karatasi mbili. Na wakati anazichomoa hivi zimebanwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja tumedhihirisha kuwa kwamba uchaguzi huu si wa halali. Na mapendekezo yetu sisi tulikuwa tunamhitaji Shabani Ramadhani Konge, ambaye Shabani Ramadhani Konge miaka 5 ya nyuma iliyopita alishinda na akatangazwa kata ya Mbugani, lakini wakaja wakamkata. Tukavumilia na wakatuambia kwamba hivi huyu diwani aliyoko madarakani akimaliza hii 2025 watampa diwani Kananda. Tumepambana na diwani Kananda na tulikuwa tuna ushindi mkubwa na ni wa kutosha, na bado tena wamerudi kufanya ukiritimba namna hii. Mpaka sasa hivi diwani Konge kashindwa kuwa diwani kwa sababu ya ukiritimba uliofanyika. Kwa hiyo kula nyingi zilizopatikana wamefuata watu wa Sikonge, majina watu wako Dar es Salaam wanauguza majina yao yamepiga kula. Alafu kitu kingine kilichosababisha kwamba mpaka sisi tutambue wazi kwamba hapa tumepigwa. Hivi inawezekana, ndugu mtangazaji, jina la mwenyekiti wa serikali ya mtaa Juma Ahmad maarufu Juma Video, jina lake alijaonekana kwenye kupiga kula. Na kafika kadai jina lake, anaambia kwamba jina lako yeye alipo. Hiyo na hiyo iko sawa. Tunaomba uongozi wa chama usimame, serikali tusaidie. Kata ya Mbugani hakuna maendeleo. Tumeshateseka miaka 10, tumechoka. Tunaomba tuweke Shabani Konge, ndio tulikuwa matarajio yetu na ndio mapenzi yetu na ndio tunayemtaka. Wamefanya uchaguzi wa kuiba. Sasa sisi tulikuwa tunaomba mapendekezo, uchaguzi urudiwe. Hatujalizika na uchaguzi huu, na ikiwezekana naona kama vile hii kata iko matata, yani iko kwenye hali mbaya. Nimeumia na nimechukia.
Sawa.
Mwenyekiti wa wilaya asikie, mwenyekiti wa mkoa Saidi Nkumba naomba asikie, Rais Samia Suluhu naomba huko liko tusikie. Kata ya Mbugani tumepigwa, kata ya Mbugani tumepigwa. Huu uongozi umeshamshinda, hali ni mbaya, madarasa hakuna, shida, yani kila kitu tumeshachoka.
Sawa. Ambayo ya sintofahamu inaendelea katika kata ya Mbugani, na nyuma yangu na waona ni wajumbe wanaendelea kulalamika wakilitaja jina la Shabani Konge kwamba mnasemaje? Au
Kati yao wawili, ila Kananda hatumtaki.
sasa kwa nini wajumbe, mimi nina swali moja kwenu. Kitu ambacho mnadhani huyu diwani ambaye alipita kwenye kura za maoni na amehusika kwenye hizi tuhuma ambazo mmezitaja, ni kwa nini mnafikiri hamumtaki na amewatumikia kwa zaidi ya miaka 10 mnadai?
Yaani hakuna alichokifanya kata ya Mbugani, hakuna alichokifanya. Njia hazipitiki. Hiyo tu ofisi yao anayofanyia kazi, hiyo ofisi yao haieleweki mpaka leo, miaka 10 kakaa. Kafanya nini pale? Hata siku moja hajaja kutuita wananchi hapa, jamani, watu wangu msogee tuongee tujadiliane haya na haya. Hakuna. Hatima yake tena anakwambia tena miaka hatumtaki huyu Kananda, hatumtaki jamani. Mama Samia, nisikilize, tusikilize sisi wananchi wako.
Changamoto ndio kama ambavyo unaiona, hamumtaki.
Hatumtaki Kananda. Hatumtaki kabisa.
Ikitokea sawa.
Hajatufanyia chochote kile sisi Kananda hajafanya chochote kile kata ya Mbugani. Hajafanya.
Kwa hiyo kwa upande wako unadhani shughuli za kimaendeleo katika kata hii yeye hawezi kuwatimizia matakwa yenu?
Hawezi, kwa sababu
Ikiwa ameshindwa asubuhi, jioni ataweza?
Hivyo basi nyinyi kama wajumbe na ambao mlipiga kura katika eneo hili, mnatarajia nini kati ya hichi ambacho kilitokea? Je, matokeo yarudiwe kuhesabiwa ama kura zihesabiwe upya? Wewe unasemaje?
Tupige kura upya, matokeo ya uchaguzi ufanyike upya, kwa sababu idadi ya watu tulikuwa hatujatimia, tufiki 400, lakini
Wewe fikirie, mwenyekiti wa wilaya Tabora mjini naye pia alizuiliwa kupiga kura, hakupiga mwenyekiti wa wilaya.
Ndio.
Na mwenyekiti wa mtaa kupiga.
Baada ya kuzuiliwa kuna labda njia yoyote ile ilitumika labda kuomba msaada, ikiwa ni kwenye vituo vya polisi ama shirika la kupambana na rushwa PCCB na maana ya TAKUKURU, kuna jitihada zozote?
Walituzuia na walikuwa wanatutishia amani na kusema kututia polisi na wakatuitia defender. Alikata mtu kijana yule pale mwenyekiti wa tawi alimkata pamoja na katibu wake wasipige kula, lakini alipofanya fujo wakamrudisha. Jina lilitoka wapi kama jina ametoka wilayani na kaisha katiwa wilayani?
Mwenyekiti wa tawi naweza nikapata nafasi ya kuongea naye? Sawa, nitakukata. Njoo, njoo. Yeah.
Wanakukata, njoo hapa uongee.
Unaweza kanielezea hiyo scenario ilikuwaje, yani kwamba jina lako limekatwa ghafla likarudishwa?
Aya, mimi jina langu lilivyokuwa limekatwa kwa sababu nilivyokuja kuchachamaa mimi na uongozi wangu mzima. Yule mbabe, kuna jamaa anajiita mbabe, anajiita Hamisi Mwamba. Yeye alichosema mimi nitakufanyaje? Nitakuweka ndani na unibabe chochote. Kwa sababu mimi hauwezi kuniweka ndani, natetea haki yangu. Kipindi naimba ya yena, wewe ulikuwa haupo. Na wewe sasa kujifanya hii kama CCM ya baba yako au kama CCM ndio unaitegemea paka kula kwako wewe. Naomba majina yetu yafanyaje? Yarudi. Kwa hiyo nilipokuja nimekuta nimesala pale, nimesala na uongozi wangu, ndio majina akafanyaje? Yakarudishwa. Na ndio mimi kwenda kupiga kula, lakini pale kuna mbabe mmoja anajiita Hamisi Mwamba na alifanya CCM kama ni ya baba yake. Na huu uchaguzi wa jana hatujauelewa, tunaomba uchaguzi urudiwe kwa sababu pale kusema uangalie kuna ule umati tulikuwa tupo pale, hatufiki watu 402, hatufiki pale, tupo 100, pale tulikuwa zaidi ni 100 tu, 120, 150, lakini sio 402. Umeona? Na wametupiga pale kwa sababu kuna kosta ilikuwa inakuja na watu kutoka Sikonge na majina ambayo yanatajwa pale, watu wengine tunawajua, wengine wapo Dar, lakini anatokeza mtu mwingine anakaa anapiga kula pale. Kwa hiyo naombeni tusaidie jamani, huu uchaguzi naombeni urudiwe. Umeona? Tunaombeni mtufikishie salama.